Habari za leo na karibu sana katika uwanja wa CCM Liti hapa Singida. Nani ni nani kutinga nusu fainali? Timu zikiwa zinaingia tayari kwa ajili ya kipute kwenye mechi ya leo, mechi muhimu, wakawaondoa kwa mikwaju ya penalti 4-2. Papy Kabamba Tshishimbi na Emmanuel Joseph Martin ndio ambao walipoteza mikwaju yao na hivyo kuifanya timu hiyo kusonga mbele katika hatua iliyofuata ya nusu fainali, wakaenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Waamuzi wa mechi ya leo referee Ramadhan Kayoko, na hii ndiyo kikosi cha Hans van der Pluijm. Golini Benedict Haule, wakiwa wanajua kibarua alichonacho Mubiru Abdullah. Hans van der Pluijm huenda kawa ana kumbukumbu nzuri. Nao ni robo fainali nyingine ya mechi. Huyo ndo Mubiru Abdullah akiwa na jukumu la kuhakikisha Mbeya City inakwenda vyema. Karibu sana ya kumbukumbu. Nixon Clement Kibabage. Haya, anamtikisa mtu anakubali, anapiga nyengo ile. Samson John Madeleke kuiweka timu yake salama salmin, na yupo chini akiugulia maumivu. Kibabage alimtikisa akakubali Madeleka, lakini akasema hapana, hautokwenda kwa njia rahisi namna hiyo. Na JKT na kuwafunga 1-0. Alikwenda akalala, haikuonekana kama amegongwa kwa namna yoyote ile, ili achechezwe kupelekwa nje. Inavyoonekana hawezi kuendelea. Haya, Barroso anaingiza kona moja ndani kwa anaondoa, wekwa tena kikingi kile, napigwa munda ile. Kayoko anasema ni foul nje pale ya kisanduku. Bado hajaamua nani anapiga. Bruno! Nilikwambia huyu ni fundi, anarudia kile kile ambacho alikifanya katika goli hilo hilo dhidi ya Azam, na leo anafanya jambo hilo hilo, anapiga foul moja ya kikatili kweli na kwenda kujaa kwenye net, na linakuwa ni goli lake la pili kwenye mashindano haya, na huyu ndio mkewe, machozi yanamtoka katika match ya leo. Ilikuwa ni kona ambayo alikwenda kuipiga yeye mwenyewe ikaondolewa, wakati kizaazaa kijaondoka ikapatikana foul. Angalia namna ufundi alionao kwenye kukavu hii mipira, ni mtu hatari kweli kweli. Bruno Barroso Gomes 1-0. Yusuf Ali Kagoma, Bruno Barroso, Nixon Clement Kibabage, wekwa ndani kule, Kazadi anapotea. Ajay! Bright, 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 brightness. It's brighter than bright. Ni Bright Adjei. Dakika tatu chungu kweli kweli kwa Mbeya City. Papi Am wanakoma kumwanya, wanapitia magumu katika kumi za kwanza. Raia kutoka Ghana akimalizia kazi murwa ambayo alianzishwa na Clement Nixon Kibabage. Angalia namna ambavyo ameukuta ule mpira na kushindilia nyavuni, kufanya hesabu kuwa ni 2-0. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaanza kuona safari ni nzuri kwa upande mmoja, lakini wengine watakuwa na kibarua cha kuendelea kujiuliza maswali. Anaendelea kuendelea kupatiwa matibabu Samson John Madeleke. Navusha mpira moja mrefu, Kazadi anajigonga gonga ye mwenyewe yeye. Naam, ni safari ya kwenda hospitali hiyo. Samson John Madeleke akipelekwa hospitali kwenda kupata tiba zaidi baada ya kuumia. Angalia mpira ambao walikuwa wachezaji wawili wenyewe wa Singida wakachomekeana. Mohamed geza mpira moja ndani kule, anatokea anapiga ngumi ya kuondoa mauzauza yale. Bruno Barroso Gomes atafanya nini? Ngeza mpira moja ndani kule, Kazadi anakamata mlinda mlango kumvuta Bright Adjei. Nixon Clement Kibabage anamwekea ndani. Kazadi inakataa, inaondoka. Mwamuzi anasema kati. Etugrubei Ramadhani Kayoko anaambia tayari mpira ulishavuka mstari, na wanakwenda kuchomekea na kushangilia kwa kukata mayenu, wanalimwaga yenu hapa. Ni Francy Kazadi Kasengu. Bench pale kila mtu anaongea kwa sasa, kwenda kuongea na bench. Binti wa Kisingidani anaonyesha tatu, huenda ikawa ni siku mbaya. Assist ya pili hiyo. Naam, mpira ulishajaa kunako kamba. Clement Kibabage alimchungulia Kazadi, akaachia moja ikaenda ikajaa kwenye net, wakaenda kulokota kunyavu. Kazadi huyo alikuwa na wakati mzuri sana kunako kombe la Mapinduzi. Seji Pascal anakataa haya. Richardson Ngondia anatafuta nafasi, Ngondia nje. Brown Mwankemo anaingiza mpira moja ndani huku, anajitwisha kule Kurambi akiwa anaondoa Seji Pascal Wawa Kagoma. Haya, heka heka mtoni, anageuka uzuri kweli kweli kwa ufundi. Abdurazak Hamza anaangalia njia, wapi njia inakuwa ni ngumu, anafanyika madhambi na kadi inatoka ya kwanza. Alishaonywa kwa mdomo. Azizi Andabwile anakutana, alikuwa anaondoka Richardson Titus Ngondia, na inakuwa ni kadi ya kwanza kwenye mchezo wa leo kwake Azizi Andabwile. Hassan Mohamud naingiza mpira moja juu juu kule kumtafuta Awadh, lakini mpira unaishia kwenye mikono ya kwake Brown Mwankemo. Anaingiza mpira moja ndani huku, bado hajaondoka. Richardson Ngondia anaitenga, wanajigonga gonga wenyewe. Shafiki Batambuze anaamua kuondoa, wameshaanza. Ngondia Kihimbwa anawekewa tena, Ngondia anacheza, kinatokea mlinda mlango na anaambiwa tayari alishajenga kibanda. Naingiza mpira moja ndani kule, unakwenda nje. Bado anaichukua ile Awadhi Juma Salum, licha kwamba ilikuwa ni ngumu, kila anamiliki bado, anampenyezea Baraka ndani ya 18, kwamba tayari umeshajenga kibanda, ilishakaa kwenye net. Baraka Mwalubunju. Hey! Singida Big Stars wakiwa mbele kwa magoli matatu. Mbeya City walishataka kutoa sadaka kwa mara nyingine, makosa ambayo yanajirudia rudia hivi. Shemvuni wakati anataka kucheza ule mpira, mlinda mlango alikuwa amesogea akamwachia, kilichotokea naye akawa amechelea, Kazadi akaugonga ule mpira. Hassan Mahmud. Naam, dakika 45 za kwanza za mechi ya kwanza ya hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup inamalizika katika uwanja wa CCM Liti hapa Singida. Yanafanyika mabadiliko. Naam, karibu sana katika kipindi cha pili. Awadhi Juma Salum. Haya, Brown Mwankemwa naingiza mpira moja ndani kule, anapoteza nafasi ile. Eliud Ambokile we. Clement Nixon Kibabage. Batambuza na mwaga ndani, cheza mlinda mlango kule Mohamed Hussein. Kihimbwa Salum Ramadhan anataka kumpa mtu kizunguzungu, lakini wapi, anapenyezewa ile. Awadhi Juma Salum. Awadhi anaikata pembeni, bado haijaondoka. Richardson Ngondia. Oh, machezo haya inagongwa kule, oh, nyavuni. Eliud David Ambokile ambaye ameingia kipindi cha pili Anaondoa sifuri na kuweka moja. Walipitishwa mpira mmoja hivi, wakategeana mabeki wa katikati, Serge Pascal Wawa pamoja na mwenzie Kano Biemes Geikwema alikuwa hajajipanga vyema. Eliudi akaugusa kidogo, kaenda kukaa kwenye neti. Cheza kule, poteza Barroso. Bright Adjei anapenyezewa tena Bruno Barroso. Haya, safari yupo onside. Barroso anampangusa mtu. Barroso! Bruno! Huyu ni Bruno Gomes Barroso. Ni mtu mwamba, ni mtu ambaye afanyiwe masahara. Bruno Barroso Gomes alichukua ile akasogea, kipa akatokea akamlamba chenga, akabaki yeye na nyavu, akausukuma tule mpira kunyavu, akimwacha mlinda mlango akitambaa kama alivyofanya Kenneth Godfrey Kunambi. Goli la tatu katika mashindano, goli la pili kwenye mechi ya leo na goli la nne kwa upande wa Singida Big Stars. Ni hadithi tamu ambayo unapenda kuiona ukiwa wewe ni mtu wa Singida, lakini kama unatokea Mbeya, hii ni siku mbaya. Wanafanya mabadiliko haya. Kazadi anaingia ndani ya 18, anaweka mpira mmoja anababatiza kona, bado Saadun. Haya, mambo yamo, kumbe analazimisha ndani kule, goal kick. Alimchekecha akachekecheka Kenneth Godfrey Kunambi, akalazimisha na gula lake la kushoto. Ndunguli tena. Haya, Richardson Gondiaje! Ah! Richardson Titus Ngondia alichukua mali ile kwa gula lake la kushoto, akavuta mbili akaweka, lakini hesabu zikaa ovyo, mpira ukachagua kwenda nje badala kuingia kunyavu. Lakini pia Hassan Nasol Maulid Machezo, Salum Ramadhani Kihimbwa, Kihimbwa unamtoka mlinda mlango bado. Haya, Eliud Ambokile anaitenga nje ya 18, inakwenda nje. Wakati wowote Kipyenga. Naam, Ramadhani Kayoko Etugurubei. Waislamu wakiendelea kutekeleza Ramadhan katika mwezi mtukufu na Wakristo wakiwa wanamalizia malizia Kwaresma leo ikiwa ni Jumapili ya Matawi, robo fainali ya viwango, robo fainali tamu ikitengeneza magoli matano kutoka CCM Liti Singida.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.